Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lilibuni kunapotokea shughuli za ibada kubwa zikesha, watu wakaingia katika sikukuu zake, basi kufanywe kitu kinachoitwa baraza. Baraza ni kuitana Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tuweze kuhudhuria ili tuweze kuelezana mambo ya kidini, lakini pia na mambo yenye maslaha na dunia yetu na yenye maslaha na taifa letu. Na hii ni tangu mwaka 1968 mpaka leo hivi mwaka 2021 tunaendelea na masuala ya baraza. Ukiwa tumemaliza somo ya Ramadhani, siku ya Al-Eid tukishasali jioni tunafanya baraza. Tukimaliza ibada ya Hija jioni tukifanya sikukuu asubuhi, jioni tunafanya baraza. Kadhalika wakati wa Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesho yake tunafanya baraza kwa ajili ya kuambizana mambo mbalimbali, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na tunaitana watu wa aina mbalimbali kama ambavyo umeshuhudia leo. Tumewaita watu wa aina zote, wakiwemo ndugu zetu maaskofu mbalimbali wako hapa na viongozi wa dini mbalimbali wako hapa, bila ubaguzi, bila tofauti, na wote wamekaa wakiwa na shepu moja na wakiwa wamevaa kivazi kimoja. Mimi mwenyewe pia viongozi wa ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama nimeshindwa kuwatambua mpaka waliposimamishwa hapa na Sheikh Al-Hadi, ndio nikajua wapo, kuonesha mapenzi na mahaba na namna ya umoja ambao umejengwa na wazee wetu tangu wakati huo. Bila kupoteza muda, nasaha zangu kwa Waislamu, tufahamu kwamba tumemaliza mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani umetufundisha kama ambavyo tulikuwa tunazungumza siku zote kwamba mwezi wa Ramadhani ni darsa, mwezi wa Ramadhani ni chuo. Kwa hiyo chuo hiki inatakiwa tukufanyie tathmini nini tulichokivuna katika mwezi wa Ramadhani na tunatakiwa tufanye nini, na faida tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani inatakiwa tuitumie katika miezi 11 ijayo ambayo ndio tumeianza leo. Yale mafunzo mazuri tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani ya kupendana, kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga upendo baina yetu, kukaa vizuri sisi wenyewe Waislamu, kukaa vizuri na wasiokuwa Waislamu, kukaa vizuri na ndugu zetu hata wasiokuwa na dini, kukaa nao kwa uzuri kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mafunzo yote yamezungumzwa na mashehe katika mwezi wa Ramadhani. Tukichanganya na kujumlisha, tulikuwa na busati la mtoro ambalo mashehe mbalimbali tuliwapangia mada mbalimbali zenye maudhui mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa Waislamu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tutumie vizuri tuliyoyapata katika mwezi huu wa Ramadhani ili tuweze kupata faida ya yale ambayo tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani tumefanya sana dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mbalimbali. Natoa nasaha kwa Waislamu na kwa wasio kwa Waislamu na kwa Watanzania kwa ujumla, tuendelee na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nchi yetu iendelee kuwa ya amani, ya utuvu, na awafanye viongozi wetu wa serikali, Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote kwa ujumla, wafanye kazi vizuri ya kuweza kuitumikia nchi yetu na hatimaye tupate baraka ya nchi hii. Tuendelee na dua. Dua ni kitu ambacho hakikatiki, kwa sababu moja ya ibada ni dua. Ibada zote zinazofanywa ndani yake ni dua, iwe swala, iwe zaka, iwe saumu, iwe hija, zote hizo ni dua. Lakini vile vile kuna jambo ambalo Limezungumzwa katika salamu zetu za baraza, na ndio maana sitaki kuzungumza maneno mengi kwa sababu mengi tumeyapitisha katika salamu zetu. Swala la afya. Afya ndio itakayotufanya tuweze kuswali, tuweze kufanya ibada, tuweze kushughulika na masuala yenye maslaha kiuchumi, tuweze kufanya biashara zetu, tuweze kuwa na utuvu kwa sababu ya kuilinda afya. Na Uislamu unasema hifdhu sihhati wajib, kuilinda afya ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, ni jambo la fardhi. Kwa hiyo tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya kwa ajili ya kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali likiwemo gonjwa hili kubwa la corona. Tusipuuze hata kidogo, na ikiwezekana utawe utaratibu wetu ulioeleza zamani wa social distancing vile vile, na mambo ya kuvaa barakoa tuendelee nayo, mambo ya kunawa maji tiririka kwa sabuni tuendelee nayo. Haya ni mambo yamezungumzwa katika Uislamu. Mtu anayejiachia tu ili aangamie, huyu anakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize wenyewe, tusijiangamize wenyewe. Tunatakiwa lazima mtu anapotokea wakati wa ugonjwa tuangalie masharti ya ugonjwa anasemaje na tunajitibu namna gani. Wanatia msisitizo juu ya yale yaliyozungumzwa katika salamu zetu juu ya swala zima la kuweza kushikamana na masharti ya afya. Lakini jambo la mwisho ninalotaka kulisisitiza, tujengeni umoja, tujenge mshikamano, tuheshimiane. Kama itakuwa hatuwezi kuendelea na kujenga mshikamano na kujenga umoja kwetu sisi wa Tanzania, sikwambii Waislamu, itakuwa bado hatujafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Idha saqata al-ihtiram saqata ma'ahu kullu shay'in. Heshima inapokuwa hakuna, kila kitu kinapomoka. Lazima heshima iwe mbele. Kuwaheshimu viongozi ni muhimu, kuwasikiliza viongozi ni muhimu. Lazima tuwe na adabu. Ala adabu malun wastimaluhu kamal. Adabu ni mali na kuitumia adabu ndio ukamilifu. Uislamu umefundisha heshima. Uislamu umefundisha kuwekana kila mmoja katika nafasi yake. Uislamu umekataa kudharauliana. Kwa hiyo tujengeni umoja na mshikamano, na vile vile tujenge namna ya kuheshimiana ili taifa letu hili la Tanzania liweze kukaa vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hadhara yetu hii ya leo, kuna jambo la mwisho ninalotaka kulizungumza, kuligusia. Saumu ya mwezi Ramadhani mwenzake ni tende. Ni sunna wakati wa kufungua mtu afungue kwa tende, na akikosa tende basi konzi ya maji. Lakini jambo lililotangulizwa katika sheria ni tende. Mwaka huu kumekuwa sana na taabu ya tende kwa sababu ya wale wanaotuletea hawana msamaha wa tende. Kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania kwa ujumla na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi lifikiriwe swala la msamaha wa tende ili Mungu ajaliapo katika Ramadhani ijayo tende zisiwe na taabu kama ilivyokuwa katika mwaka huu, kwa sababu saumu mwenzake ni tende, na kuna na watu wengine huwa wakafuturu tende alafu wakalala kutende, watu waliobebea katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, tusameheane Waislamu. Kila mmoja aliyemkosea mwenzake amsamehe, kila mmoja aliyemkwaza mwenzake amsamehe, na unapoombwa msamaha kubali kusamehe, ndio amani ya dunia. Lisalamati dunya khisalun arba ghafarun lijahli alqaumi man'uka tajhala watakunu min saybil unasi aisa wa walisaibika lilunasi badhila. Mambo manne ndio muhimu kwa mtu. Kwanza kusamehe mambo uliyofanyiwa ya maudhi, alafu na wewe kujizuilia kumuudhi mwingine, alafu kuwa watoaji zaidi kuliko kuwa waombaji zaidi. Haya ni mambo ambayo tunahusiwa na wanazuoni katika vitabu vyao. Kwa hiyo tusameheane, Ramadhani iondoke na kila jambo tulilolifanya liwe limeondoka baya, na somo yetu Mwenyezi Mungu aikubali iwe ni katika somo iliyokuwa makabuli. Mwisho nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukufahamisha kwamba Sisi tutakupenda sana, Watanzania wanakupenda sana, wa viongozi wa dini wote hawa waliokuja hapa wanakupenda sana, na Watanzania sasa hivi wako tayari kutaka kukusikiliza. Ni kuombe kwa taadhima uweze kuja, uweze kwenda katika sehemu yako ya kuzungumza, uzungumze yale ambayo umewaandalia Watanzania katika siku hii ya leo katika jukwaa hili la Baraza la Eid al-Fitr. Asante sana, tafadhali baba.